Sipendi kabisa ya maisha tunayoishi. Tumeishi hivi kwa miaka mingi sana. Sasa hivi ni muda wetu.
Bwana, leo ndani ya Jua Kali nawakaribisha tena. Leo tunaona mambo yakiwa yanaendelea, na leo tunaona mama ambaye tunamjua kwa jina la Gloria, na leo tunaona akiongea na mwanaye na kumwambia kwamba tumeishi kwa kujibanabana kwa muda mwingi sana, na sasa hivi ni zamu yetu, inabidi na sisi tuishi kwa kujimwayamwaya, kwani tumeshaishi katika mazingira ambayo sio mazuri, lakini sasa hivi tumepata nafasi ambayo inabidi tuitumie vizuri. Lakini pia nimeona niwakumbushe kidogo kwa jambo leo. Nawakumbusha baada ya kuwa watu hao walikuwa wamekaa kwenye meza, tunaona dada mtu akipanga mipango ya kuwafanyia wazazi wao kakitu ambako atawafurahisha. Lakini pia tukirudi katika upande huu leo tunapata kuona Frenki akiwa anazungumza na kusema mbona kama siwaelewi, kwani kuna jambo gani ambalo linaendelea na naona kama kumeshakwisha kuharibika. Lakini pia tukikumbushwa kakitu kadogo, leo tunapata kuona Thomas alipokuwa akilia baada ya kuwa amefika kwa Frenki na kukuta mambo ambayo sio mazuri kwake. Lakini leo tunaona kwamba Frenki akizungumza na kusema kwamba mbona kama mambo yameshaharibika na mambo yanayoendelea hapa sio mazuri. Lakini tukirudi katika upande huu tunakumbuka Thomas alilia sana baada ya kukuta Frenki amemfanyia happy birthday mpenzi wake ambaye ni kwa jina la Maria. Lakini tukirudi kwa Eva leo tunaona akiongea na mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Juma na kusema kwamba hivi unajua kwamba Bill mimi sasa hivi ananipita tu kama haoni kitu. Lakini tunajua kwamba Bill yeye anazungumza na kusema kwamba kwani wewe ulitaka afanye nini? Kwani mbona wewe alipokwisha kukuuliza kaswali ya kuweza kumjiba? Na hiyo ndiyo shida kubwa. Lakini tukirudi kwa Eva inaonekana kama akishangaa kwa nini mwamba anaongea kitu ambacho sio kitu rafiki kwa Eva. Lakini pia tukirudi katika upande huu tena akiendelea kuzungumza na kusema kwamba wewe ulikosea sana kitendo cha Bill kukuuliza swali na wewe ukashindwa kumjibu. Lakini pia tunarudi katika upande huu leo tunapata kuwaona wapenzi wawili hao ambao ni Ana na Diba. Leo tunaona akiwa anazungumza na mchungaji, na leo tunaona Ana akizungumza na kusema kwamba kuna jambo ambalo lilitokea na ambalo alikuwa zuri. Lakini mchungaji inaonekana akiuliza kwa nini familia imefikia katika wakati kama huo ambao unawafanya nyie muishi katika nafasi ambayo sio nzuri na inabidi mfanye kitu ambacho kitawapendeza sana. Lakini tukirudi tena katika upande huu leo tunaona mwamba akiwa amekasirika baada ya kuona mambo sio mazuri, na leo tunaona Maria akimbembeleza na kuambia kwamba anakuomba usifanye hivyo. Lakini pia leo tunaona mwamba akiwa amekasirika na kusema kwamba kitu hichi kimeshakwisha kuharibika na haiwezekani, kwa nini mmefanya hivi? Mimi mbona kama siwaelewi watu nyinyi mnamaanisha nini? Lakini pia tukirudi tena kwa mchungaji tunaona akizungumza na kusema kwamba mbona nyie kama kuna kitu ambacho mmekifanya familia hiyo ambayo inawafanyia nini? Kwani mbona kama mambo mnayaharibu wakati mambo alishakwisha kuwa mazuri sana, na hapa ilikuwa mnaelekea sehemu nzuri sana. Lakini tukirudi katika upande huu leo tunapata kuona Ana akizungumza na kusema kwamba matatizo yalishawahi kunitokea hapo katikati na ndicho chanzo ambacho kimesababisha mimi kupitia katika wakati kama huu. Lakini tukirudi kwa mwamba tunaona kama akimwangalia mwanadada anachokizungumza na kumsikiliza, kwani anaona mambo yake kama yanaharibika. Lakini tukirudi katika upande huu mambo yanazidi kutaradadi na Juma anazidi kumchana mwanadada. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili jiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakuwa ukijipatia series bomba ambazo tutakuwa tukizifanya kila siku. Na pia niseme asante sana kwa wale wote ambao wanapenda kuisapoti kazi yangu na wanaifuatilia, na pia niseme tu asante.